Wanapogundua kwamba kuna matumizi yasiyofaa ya pesa za Kitanzania kama haya, kutoa taarifa kwa mamlaka zinazohusika, Benki Kuu pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ni jambo muhimu sana kwa wananchi. Kwa hiyo naamini hata kilichotokea leo inawezekana kuna baadhi ya wananchi walipeleka taarifa kwenye mamlaka za serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana ili tuweze kuepuka uvunjaji wa sheria na kanuni kama huu. Na athari moja kubwa sana kama tuliosikia hapo nje kabla hatujaingia mtaani, chenji inakosekana. Unanunua kitu cha shilingi 2,400 au na 300, unatarajia upate chenji ya shilingi 200, unaambiwa hatuna chenji, kwa hiyo chukua kitu kingine. Kwa hiyo unaingia gharama ya kitu ambacho hukutarajia kulipia, kwa sababu tu kuna baadhi ya wenzetu wahalifu wamehodhi pesa ambayo ilitakiwa iwe inazunguka mtaani kurahisisha chenji kupatikana. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kuendelea kutusaidia Benki Kuu kutoa elimu kuhusu kuepuka matatizo kama haya. Lakini na sisi kama Benki Kuu tunaendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi watambue wajibu wao katika kulinda pesa yao na thamani ya pesa yao na pia kuepuka vitendo vya kihalifu kama hivi. Ni kweli tumepata nafasi ya kujifunza zaidi kwamba wahalifu bado wapo na sio Morogoro mjini peke yake. Tumesikia kwamba hata huko ndani Kisaki na kadhalika wapo, mikoa mingine wenzetu wahalifu wapo, na si lazima wawe hawa waliokamatwa hapa. Unaweza ukasema ni watu wa kabila fulani tu ndo wanaingia kwenye uhalifu wa aina hii. Wapo aina mbalimbali. Kwa hiyo hatua zitaendelea kuchukuliwa kama nilivyosema, upande wa elimu Benki Kuu itaendelea kutoa elimu, lakini upande wa wananchi na wadau wengine wote tuendelee kutoa elimu kwa wenzetu kuhusu matumizi sahihi ya pesa ya Kitanzania. Lakini na mikakati mingine ya taasisi yetu kama Benki Kuu ya Tanzania ambayo ndio ina haki ya kisheria ya kutengeneza pesa na kuzisambaza na kuziondoa zile ambazo zimechakaa, tutaendelea kuchukua mikakati na kuitekeleza ili kupunguza kama sio kufuta kabisa vitendo kama hivi vya kihalifu.
Michezo watakiwa watumie coin maalum ile ya kuchezea.
Iko pale.
Ziko pale, lakini hizi pesa sasa wanazizungusha kwenye hii mitambo, ambapo mitambo hii sasa inachakaza hizi pesa. Sasa kikweli sio sahihi kuwa tunafanyia michezo. Madhumuni hasa ya pesa hizi sio kuchezea. Kama mnavyofahamu, sheria ya Benki Kuu inatoa utaratibu, ndio mtoaji wa pesa hizi za Kitanzania, na hizi ni kwa ajili ya mifumo ya, kama mnavyofahamu kwamba pesa zinatumika kununua bidhaa kama ilivyoandikwa pesa, maana ni pesa halali kwa ajili ya matumizi halali ya kununua bidhaa na huduma mbalimbali, na sio shughuli hizi za michezo. Kwa hiyo watu wanaenda kinyume cha utaratibu wa malengo yaliyokusudia kutengenezwa pesa yenyewe hii.
Lakini pia pesa zenyewe milioni zaidi ya 200 kuwepo mahali kama hapa, hawa wanahatarisha maisha yao na maisha ya wafanyakazi wao, kwa sababu kama hao waliotupa taarifa labda wangekuwa ni majambazi wakajua kilichopo kinachotoa hiyo sauti au huo mlio ni pesa, wangeweza kuja kuwaingilia hapa na kuwadhuru wakapoteza maisha. Tumewauliza wana ulinzi gani? Hawana ulinzi wao, hawana silaha, hawana ulinzi wa namna yoyote. Jioni ndio wana walinzi wawili kutoka kwenye kampuni, kitu ambacho kwa kweli hata wao wenyewe wanahatarisha maisha yao.